Gilly Bonny Online TV.
Vijana wanakwenda mapumziko na kesho tuona hapa Tanzania. Sio mshambuliaji anayesimama tu hivi kama msimu, ni mshambuliaji ambaye anahaha, anatafuta mpira, ana uwezo wa kujitengenezea mwenyewe na akafunga. Kwa hiyo ameanza goli lake la kwanza. Zimebaki mechi chache za ligi kuu ya Tanzania bara, lakini atafanya makubwa sana, lakini kubwa sana tutamfaidi Jean Baleke kwenye michuano ya kimataifa.
Maendeleo ya Chama yako vipi baada ya ripoti ya daktari kusema kwamba anaumwa malaria?
Yes, ndio tumerudi. Kwa hiyo atawasili yeye kambini kesho pamoja na wachezaji wote ambao ni majeruhi, nikizungumzia Inonga, Moses Phiri pamoja na Peter Banda, wote watawasili mazoezini kesho. Madaktari watawaangalia na baada ya hapo watoe ruksa nyingine ama waanze kuitumikia Simba Sports Club.
Michezo 21, alama 50. Mnaweka tofauti gani?
Tunaopigania ubingwa wetu wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara bado tupo kwenye mbio, kuna gap la alama 6, lakini hatuna mashaka nalo hata kidogo. Tunafahamu ni kwa namna gani tunaweza kulimaliza hilo gap. Kwa hiyo tunaendelea kupambana, kuendelea kupigana, kukusanya kila alama. Tunachotakiwa hivi sasa wana Simba ni kuchukua kila alama tatu ambazo ziko mbele yetu. Tusiangushe hata moja, kwa sababu ukiangusha unazidi kumpa advantage mpinzani wako. Kwa hiyo tunashinda kila mechi, na niwaambie tu wana Simba kwamba kwa hivi sasa wapo wanaolalamika kwamba tunashinda lakini sio mpira mzuri, sio na nini. Hapa tunatafuta alama tatu. Nyakati za kulemba zimeshakwisha. Huu ni muda kukusanya alama tatu ili uje uangalie matokeo yako huko mbele ya safari. Muda wa kulemba, muda wa biriani kwa sasa haupo tena. Huu ni muda wa kusaka alama tatu, iwe jua iwe mvua, walale wasinzie, wasimame wakae, alama tatu ndo muhimu.
Wanasema mnashinda kwa papatu papatu sana. Wana Simba hao baadhi tulizungumza nao wakasema tunashinda yani papatu papatu kweli yani. Maneno yao kweli tena.
Haki ya Mungu, kampe dawa atakuwa naumwa.
Ahmed, mna mchezo tarehe 28 dhidi ya Coastal, lakini umesema kesho timu itarejea kambini. Uko vipi kwenye mazoezi pamoja na Azam Sports?
Bwana huyu. Simba hatujawahi kuwa hatuko serious katika maisha yetu. Sisi hatufanishi na wengine. Sisi tuko serious kwenye kila tukio ambalo tunalifanya, kwenye kila shindano ambalo tunashiriki. Kwenye kombe la shirikisho tuko serious kama ambavyo tuko serious kwenye maisha yetu mengine. Kwa hiyo na ndio maana tunaingia zetu kambini mapema kesho tu tarehe 24 majira jioni, uwanja wetu wa Mo Arena pale Bunju, tunaanza mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na Coastal Union.
Ile staili ya kushangilia ya Baleke ile ni yani inaitwaje ile? Maana tunaona alikuwa kama anatuliza. Sisi tumechukulia hivyo kwa namna ambavyo alikuwa anaweka mikono, lakini baadaye kama ile sisi tunaita kuchapa, lakini ina maana gani? Maana tumezoea raia wengi kutoka Kongo wanafanya hiyo style.
Staili ya kuchapa ni staili ya Wakongo wengi sana, hasa Wakongo wa Simba ambao wanajua mpira. Alifanya hivyo Henock Inonga Baka, lakini vile vile amefanya vile vile Jean Baleke. Na nimemuuliza hilo, kwani ina maana gani hii? Akasema hii staili ya kuchapa wana wimbo wao wenyewe Kongo huko. Ameimba mtu mmoja anaitwa Felix Shikazo, wanajua yeye wenyewe. Kwa hiyo ndo ile fimbo fimbo, na atachapa sana kwa sababu ana huo uwezo.
Semaji, baada ya Baleke kufunga goli moja jana, amekwambia nini kuahidi wanasimba kama ataendelea kufanya hivyo hivyo kwenye michezo mingine?
Sio swala la kuniahidi, ni masuala ya maisha yake. Jean Baleke maisha yake ni kufunga, amezaliwa kufunga, anajua kufunga na tumemsajili kuja kufunga. Kwa hiyo hana haja ya kutuahidi, yeye amekuja kufunga na atafunga sana, hakuna mashaka. Atafunga mno, atafunga sana Jean Baleke. Tumuombee tu kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwa timamu, aendelee kuwa sawasawa, atafunga. Hakuna wa kumzuia Jean Baleke nchi hii ya Tanzania, hakuna hata mmoja. Atafunga kila siku, atafunga asubuhi, atafunga mchana, atafunga jioni. Jean Baleke anajua kufunga, anajua goli, alafu ni ball player, ni mtu ambaye anaweza kwenda pembeni akakusanya watu, akaingia nao katikati, akapiga, akatoka nao katikati ya uwanja, akawapunguza, akaingia nao. Ni mshambuliaji yule ambaye anatembea sehemu mbalimbali, anatafuta mali, anafunga. Sio mshambuliaji anasimama namna hii kama mpiga picha, ni mshambuliaji ambaye anahama hama maeneo.
Kwa maana hiyo
Kuna timu ambayo hamjacheza nayo bado, lakini imesajili beki ambaye anaenjoy zaidi akicheza bila golikipa. Baleke ataweza?
Niulize kitu Simba kama ameisha niende.
Watanzania wanasema Kibu Denis kazaliwa.
Kibu Dennis kila siku anazaliwa upya. Kwa hiyo Tusiwe na wasiwasi naye. Kuna nyakati anapitia nyakati ngumu kama mchezaji, kama binadamu ambazo kila mtu huwa anapitia kwenye maisha, lakini anapopata nafasi, anapoaminiwa, huwa anafanya kile kitu ambacho mwalimu amemtuma. Jana ndo alikuwa msaada mkubwa sana kwa Simba Sports. Amekuwa akisaidia Simba kwenye nyakati ngumu kweli kweli, na hivi ndivyo shujaa anapokuwa. Shujaa katika ile nyakati ambayo watu wamekata tamaa, ndio shujaa anaamka na anaisaidia timu yake. Kwa hiyo Kibu D jana alikuwa msaada mkubwa, akawahenyesha DFC na hatimaye akatoa assist kwa Jean Baleke, tukapata alama tatu watu wale.
Kwa hizo sifa ambazo umezitoa kwa Baleke, maana kwamba unataka kusema ile kauli yako ya mfungaji bora msimu huu itatoka Simba bado iko pale pale.
Imeanza upya sasa. Jean Baleke anaingia kwenye kinyang'anyiro, vile vile Moses Generali Phiri walimuumiza kwa hila, lakini inshallah tunategemea hadi mechi ya tarehe 28 dhidi ya Coastal Union atakuwa amesharejea dimbani na ataendelea kufunga hat-trick zake kama kawaida. Captain Rafael John Bocco yuko pale, lakini Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo Simba tuna contestants watano kwenye kuwania kiatu bora cha msimu huu, akiwemo Jean Baleke mwenye goli moja.
Naye yupo kwenye listi.
Kama kawaida hatumtoi.
Bila shaka hali ya hewa leo haijasumbua.
Tofautiana goli nyingi, lakini mwenye magoli 15.
Na nani huyu hana wasiwasi, atafunga tu, atafunga tu Jean Baleke.
Nilikuwa nakuuliza kwamba bila shaka hali ya hewa leo iko vizuri, lakini unasikia Dodoma. Hapa unapokuwa. Au una wasiwasi naye?
Hali ya hewa ni tofauti na Dubai.
Yeah. Napenda maendeleo yako.
Ni maendeleo yangu.
Ni maendeleo.
Sawa.
Japokuwa watu wana mandinga makali sasa hivi wanamiliki simu kali, wanasema hao ni maisha yao wao kawaida, yani kuishi hivyo. Msemaji naye ana zawadi zake kama msemaji yako umenenepa.
Ndio mimi huyo.
Huyu wewe.
Ndio sasa mwembamba.
The microphone
Hapa sisi maji la kafu hapa nahutubia dunia hapa.
Hapa kwenye press hapa.
ameitukuza hii picha, lakini ameitukuza sana, ametuheshimisha leo.
Ni kijana anajua kuchora, yuko Dodoma hapo, amenikabidhi jana. Ni heshima kubwa. Heshima kubwa ukiona mtu anaacha shughuli zake, sababu anachora hizi anauza, lakini mimi kachora kanipa bure, maana yake ni kwamba anatambua thamani ya kazi ninayoifanya, lakini ana mapenzi makubwa na Simba Sports Club.
Hizi zawadi zina maana gani kwako? Wakati tunatoka kanda ya Ziwa tulikuona na zawadi, wakati leo hujaivaa, lakini pia leo unatoka Dodoma tunakuona una zawadi ya picha.
Na ile zawadi ya Mwanza ile ya dada ya Kimasai ile huwa anaivaa siku ya mechi. Chunguza. Yes.
Ndio mechi.
Na nikivaa tunashinda.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.